Malalamiko ya Harmonize yamemfikia rasmi Mwijaku, na Mwijaku ametangaza rasmi kutafuta mwanasheria ambaye atasimama upande wa Harmonize ili aweze kumtetea zile pesa ambazo Harmonize alikuwa anadai ya kwamba zimechukuliwa, yaani anadhulumiwa, anaibiwa, ziweze kurudishwa. Na kwa mjibu wa kile ambacho kimeandikwa na Mwijaku ni noma sana kwenye hili. Niko tayari kukujuza na niko tayari pia kuisogeza hii story karibu na wewe. Lakini kabla sijafanya hivyo, ni kukaribisha iwe ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HB TV. Karibu sana, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha tuungane moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwijaku anadai ya kwamba Harmonize huenda amefeli kumtafuta mwanasheria wa kusimamia mambo yake na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa vile ambavyo yeye anatamani yaweze kukaa. Sasa kitu ambacho leo sina budi kukusogeza kwa ajili yako ni kile ambacho Mwijaku amekiandika kwenye upande wa Twitter. Wanasema wenyewe ametweet. Ameposti picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa pamoja na yeye, na baadaye akaisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: niko tayari kuchangia gharama za mwanasheria kutetea haki yako. Mimi siungi mkono dhuluma hata siku moja. Inshallah haki itendeke. Baadaye akaichukua Mwijaku kama ilivyo kwenye upande wa Twitter, akaileta kwenye upande wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akaianza na hashtag akasema gharama. Baadaye akaendelea haki itendeke, na baadaye akaweka hashtag nyingine inayosomeka kama siungi mkono dhuluma. Siungi mkono dhuluma. Ni jumbe ambao ameweza kushare nami baada ya kuweza kuipokea ningesema pia ni moja kati ya jumbe ambazo mwana Has_billion hana budi kuweza kutambua, moja ya story ambazo zinaendelea mitandaoni, na anafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Baada ya haya kujitokeza mwana Has_billion, ningesema wacha pia nisogeze hii nyingine ambayo anamzungumzia manager wa Harmonize anayefahamika kama Jembe ni Jembe. Mwijaku ameshare picha nyingine ambayo alisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: nimefurahi kuona idadi kubwa ya wasanii na wadau wa mziki wamenipigia na kuni DM kuomba kuchangia gharama za mwanasheria na wanasheria watakaosimamia haki ya Harmonize isipotee. Pinga dhuluma popote ulipo, akasema asanteni. Baadaye Mwijaku alichukua post yake ya Twitter akaileta tena kwenye upande wa mtandao wa kijamii ule wa Instagram, na baada ya kuweza kuleta hapa akasema, kunipa utaratibu ni jambo nalolihitaji. Nafanya mawasiliano na bosi Jembe ni Jembe, anipe utaratibu wa kuchangia au ataniruhusu nikae nayo mimi mwenyewe. Likawa ni swala ambalo Mwijaku ameliuliza, na natambua mwana Has_billion, natambua kazi yangu mimi ni kuwa nakusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na of course baada ya kuipokea hii pia nalazimika kuisogeza karibu na wewe upate kutambua kile ambacho kinaendelea. Hii ni story kati ya story ambazo zimenifikia, nami nitaendelea kusogezea story zingine ambazo pia zitakuwa zinaendelea kunifikia masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Una lipi la kuzungumza baada ya kuipokea hii? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.